Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa TBC1 MEKONI, tunakutana katika darasa letu la mapishi. Tunajifunza na tunaongeza ujuzi wa mapishi. Ila MEKONI siku hii ya leo bado ipo katika hafla ya uzinduzi wa vyakula vya Kikorea ambayo imeandaliwa na ubalozi wa Korea Kusini pamoja na wakishirikiana na kituo cha mafunzo ya Kikorea kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na mkalimani wetu ambaye atatutafsiria kutoka lugha ya Kikorea kwenda lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewa wote kwa pamoja. Na pia kuna wanafunzi ambao watakuwa wanafuatilia kipindi hiki na kujifunza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ya chakula ambacho tutaenda kupika katika siku ya leo. Usitoke katika TV yako, kaa hapo hapo. Karibu MEKONI, ujitambulishe, alafu pia umtambulishe mpishi wetu, alafu tuanze na historia ya chakula ambacho mtaenda kutupikia siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante. Naitwa Daktari Robert Sufiani kutoka Dar es Salaam Chuo Kikuu. Ni mhadhiri katika Shule Kuu ya Biashara, lakini pia ni mratibu wa kituo cha mafunzo ya Kikorea cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo hii tena tumekutana kwa ajili ya kujifunza namna ya kupika aina nyingine ya chakula cha Kikorea. Na pembeni yangu yuko mpishi wetu wa leo, mpishi mkuu ni mpishi wa ubalozi wa Tanzania wa Korea Tanzania. Haya atatuongoza kwa ajili ya kutupa maelekezo namna ya kuandaa chakula kizuri ambacho leo kinaitwa bulgogi.
Kabla hajaanza kutuelekeza namna ya kuandaa, tuelezee sasa hiyo bulgogi ni chakula cha namna gani?
Kwa hiyo nitamkaribisha mpishi wetu wa leo, ataelezea, atajitambulisha yeye mwenyewe kwanza jina lake, alafu baadaye ataelezea namna ya kupika bulgogi mwanzo mpaka mwisho. 첫 번째는 소개하고 그러면은 나중에 설명해 왜 이 음식이 유명해요. 이런 같은 거요. 네.
안녕하세요.
안녕하세요.
저는 이제 주 탄자니아 한국 대사관에서 요리사로 근무하고 있는 윤종희라고 합니다. Habari yako. 제가 오늘 할 음식은 이제 불고기라고 양념에 야채와 고기를 재워서 볶아 먹는 그런 음식을 소개해 드리도록 하겠습니다.
Na leo nitajaribu kuelezea namna ya kutengeneza chakula kinaitwa bulgogi ambacho tutaanza kuangalia kuanzia vitu ambavyo viko mbele yetu hapa, sio vitu vingi sana. Kwa hiyo nitawaelezea kitu kimoja mpaka kitu kingine, hatimaye tupate chakula kinaitwa bulgogi. Kwa hiyo atatuelezea kwanza bulgogi ni nini, ni kitu gani hichi bulgogi na kwa nini inaitwa bulgogi. 좀 설명해 주세요. bulgogi 어떤 데서 어떤 음식 대해서 좀 설명해 주세요.
이제 한국은 과거에 농사를 짓는 나라였기 때문에 소가 굉장히 귀한 음식이어서 식용소를 따로 키우지 못하고 농사를 짓는 소를 냄새가 나고 질기니까 맛있게 먹기 위해서 발견된 요리법이라고 합니다.
Bulgogi ni chakula ambacho ni rahisi kukitengeneza, na bulgogi ni chakula ambacho kinahusiana na nyama na ni chakula ambacho hakina harufu sana. Wakorea wenzetu wanaangalia sana kitu chenye harufu mbaya, huwa hawapendi, au harufu ambayo inatoka kwa haraka sana. Kwa hiyo vyakula ambavyo havina harufu kali huwa wanapendelea sana, na vyakula ambavyo kama hivi unaweza kupika ndani kukawa kuna sehemu tu nzuri mkala mkamaliza bila kuwa na harufu au kitu kama hicho. Na bulgogi pia imekuwa ni maarufu sana kwa sababu ni chakula ambacho unaweza kukiandaa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kama una haraka, unakwenda kazini, hauna muda mwingi kama vile ilivyo kwa vyakula vingine kama kimchi, kibulgogi yenyewe unaweza ukaiandaa katika muda ambao ni mfupi sana. Na labda kwa kuelezea zaidi, kwa kutoa maelekezo zaidi, nisaidie, bull maana yake ni moto. Bull ni moto. Alafu gogi kwa Kikorea gogi ni nyama. Kwa hapa leo tutapika bulgogi tukitumia nyama ya ng'ombe. Na mara nyingi sana tunatumia nyama ya ng'ombe ambayo ni steki.
Na Bulgogi inaliwa yenyewe kama yenyewe au kuna chakula kingine cha pembeni ili kuweza maana si kama mboga hii?
혹시나 어떤 다른 음식이 어떤 같이 불고기 먹을 수 있어요? 먹을 수 있어요? 네.
보통 이제 불고기는 아까 전에 했던 이제 김치랑 같이 먹어도 되고 보통 이제 밥이랑 같이 먹는 음식입니다. Side dish라고 할 수 있겠습니다.
Kwa Korea anasema kwamba ameuliza ni chakula gani kingine kinaliwa chenyewe kama chenyewe au kinaliwa na vitu vingine. Bulgogi unaweza ikawa kama vile side dish. Kama nyama unakula ubwabwa alafu unaletewa nyama pembeni. Ya, kwa hiyo bulgogi pia sio chakula moja kwa moja kama ilivyokuwa ubwabwa au sisi wa Tanzania ugali au labda ndizi, lakini bulgogi unaweza ukala na kimchi. Na kule Korea mara nyingi wanapenda sana kufunga bulgogi na kimchi pamoja, alafu na saladi pamoja, unafunga kwenye jani alafu unakula pamoja.
Pembeni.
Au unaweza ukala kwa kutumia ukala nyama hii ya bulgogi iliyotengenezwa vizuri na ubwabwa au wali. Tupitisha kwenye mahitaji ya kuandaa bulgogi, mahitaji yale yaliyopo moja mpaka jingine atatuelezea. Yep.
소고기 안심입니다. Beef fillet.
Yeah, okay. Cha kwanza kikubwa ambacho ni bulgogi kama tulivyoona kwenye vyakula vingine ni nyama, nyama ambayo ni fillet au nyama ambayo ni steak. Kwa hiyo lazima uandae nyama kama hii, ndiyo sehemu kubwa sana, kitu cha kwanza cha bulgogi. Lazima uwe na nyama. Kama huna nyama huwezi kupata bulgogi.
야채는 자기가 좋아하는 걸 더 추가로 넣을 수 있지만 보통은 버섯, 양파, 마늘, 대파, 그리고 당근 준비했습니다.
Bulgogi kama ilivyo vyakula vingine vya Kikorea, wenzetu vyakula vyao wanapenda sana, hakiendi hivi hivi tu. Yaani kitunguu saumu, kitunguu maji kukosa inakuwa ni angalabu sana. Kwa hiyo hali kadhalika na bulgogi pia ameandaa vitunguu saumu. Vitunguu saumu lazima vinakuwepo. Alafu vitunguu vile vibichi ambavyo vinapatikana pia hapa Tanzania,
Na tunaita zaidi vitunguu vichanga.
vitunguu vichanga. Alafu kuna carrot na yenyewe pia inakuwepo. Halafu kuna uyoga. Mnafahamu uyoga bila shaka. Kwa hiyo kwenye bulgogi tunakuwa na uyoga pia. Kwa hiyo leo mpishi wetu amesema hapa kwamba viko vitu vingi, lakini leo yeye ameandaa hivi kwa ajili ya bulgogi. Okay, so?
그리고 이제 cooking oil 들어가겠습니다.
Sawa. Bulgogi ina vitu ambavyo ni vya mboga mboga kwanza, lakini pia vile viungio sasa ambavyo vinaendana na hiyo bulgogi. Kwa hiyo cha kwanza ni mafuta ya sesame ambayo ni mafuta ya ufuta, ufuta ambao umekaangwa. Yaani ufuta uliokaangwa alafu ukatengenezwa mafuta. Kwa hiyo mafuta ya sesame, unaona pia Wakorea vyakula vyao vingi sana wanapenda kutumia mafuta ya ufuta. Ni dawa pia, lakini pia ina harufu nzuri na inaleta ladha kwenye chakula. Alafu kitu kingine niliwaambia pia wenzetu wanapenda sana kutumia sukari. Sisi sukari ni kwenye chai tu, lakini bulgogi pia ina sukari. Kwa hiyo ukiwa unakula ukihisi ni tamu, basi ujue kuna sukari. Kwa hiyo sukari pia inaingia. Alafu kuna mafuta ya maharage ya soya. Haya ni mafuta ya maharage ya soya ambayo ni soya sauce.
Ni soya sauce.
Sisi tunakulaga tu tunaunga maharage, lakini wenzetu wanakuwa na mafuta kabisa wanayotumia kwenye kupika. Halafu kitu kingine ambacho kipo ni pilipili nyeusi, black pepper.
Pilipili manga.
Pilipili manga wanasema kwa Kiswahili sanifu. Tunaitumia pia kwenye bulgogi. Ukisikia inakuwa kali kidogo, inawasha mdomoni, ujue kuna pilipili manga. Halafu tuna mafuta ya ufuta, lakini tuna mbegu za ufuta pia. Tutazitumia baadaye. Kwa hiyo tunatumia kwa pamoja mafuta ya ufuta na mbegu za ufuta. Halafu vile vile pia hivi ndio vitu ambavyo tumeviandaa kwa leo. Tuna mafuta ya kawaida ya kupikia. Kwa hiyo unakuwa na mafuta yako ya kupikia kawaida pembeni ambayo umeyaandaa kwa ajili ya kuchanganya na kukaanga nyama yetu.
Kwa hiyo tunaanza kuandaa, tunaanza na kitunguu maji. Ya, unapasua kitunguu maji, alafu kuna namna ya kukata kitunguu maji.
그리고 채를 썰어주시면 됩니다.
Ya, unatakiwa ukate kitunguu maji kwa urefu, kama hivyo kwa urefu,
이런 모양으로.
ili uweze kutoka vipande vizuri virefu vya saizi ambayo inalingana. Ya. Kwa hiyo ukishamaliza kuandaa, alafu unaingiza kwenye haya.
다 썬 걸 볼에 담아주고.
Alisi ameandaa kidogo, alafu mwingine aandae tena.
자, 얇게 편으로 썰어주시고요.
Ya, kwa unakata kwa urefu lakini kama kwa mshazari hivi.
이런 식으로.
Kwa hiyo inatokea kama duara fulani. Haya, tosha.
옆으로 이렇게 잘 가지런하게 두고 또 이제 채를 썰어주면 됩니다.
Sasa hapa ni utaalamu wa kukata, kwa sababu huyu ni mtaalamu wa kupika, anakata kwa haraka zaidi vipande vidogo vidogo. Ukimaliza unachanganya na kwenye bakuli ile ambalo uliweka vitunguu vyako mwanzoni, unachanganya.
자, 그리고 대파도. 네, 이것도 총총총 이렇게 어슷썰기로 썰어주면 될 것 같습니다.
Kwa hiyo tunakata vitunguu vichanga ya kwenye kwa urefu, lakini pia kwa upande vile vile ili viwe vya size moja.
이런 식으로. 그리고 버섯은 칼로 굳이 자를 필요 없이 손으로 조금씩 잘라주면 되겠습니다.
Uyoga sio lazima utumie kisu, unaweza ukatumia mkono wako ukaukata uyoga ukaweka kwenye ya. Kwa hiyo chukueni uyoga, unaweza ukachukua uyoga ukaukata. Uyoga pia ni dawa, wenzetu wanakula uyoga sana, lakini tu kuwa na tahadhari, kwa sababu uyoga, kuna uyoga mwingine ambao ni sumu. Kwa hiyo kabla hujakula uyoga, hakikisha kwamba huo uyoga unaufahamu vizuri na huo uyoga umeuzoea. Watu wengi wamekuwa wakila uyoga alafu wanapata shida baadaye. Kwa hiyo uyoga tunautumia pia kwenye vyakula hivi ambavyo tunaviandaa. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vingi vinaingia kwenye chakula hichi. Tunataka tutengeneze nyama, lakini vitu ambavyo vinaingia huko ni vingi na ni vitu vya asili. Kwa hiyo unaweza ukatumia kisu, lakini mkono ni mzuri kwa ajili ya kukata uyoga.
버섯 주면 되겠습니다.
Haya, tunakata nyama sasa. Baada ya kuwa tumeshaandaa hivi vitu vyetu ambavyo ni vya mboga mboga, hatua inayofuata tunaandaa nyama. Kwa hiyo na nyama na yenyewe pia unakata kwenye size ndogo ndogo au kwenye ukubwa mdogo mdogo ambao utakuwezesha wewe kuchanganya pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo unakata nyama yote kwenye ukubwa ambao imeshakatwa.
학생들은 혹시 손이 다칠까 봐 고기를 미리 잘라놨습니다.
Tunaendelea. Kiasi.
네, 이제 재료를 다 섞어주고 소스를 만들어주면 될 것 같습니다.
Okay. Kwa hiyo tunachanganya vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye kutengeneza bulgogi sisi tumezoea kuchoma tu nyama kama kawaida. Hawa wanachanganya kama hivi yote. Kwa hiyo ukishatengeneza unachanganya yote kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya hatua hii sasa tunaenda kuandaa sauce kwa ajili ya kuchanganya kwenye hili bakuli lenye mchanganyiko wa vitu vingi ambavyo ni carrot, vitunguu vile vidogo au vichanga, vitunguu maji, kuna uyoga pamoja na nyama.
자, 그리고 이제부터 소스를 만들기 시작할 건데요. 처음에 마늘을 2개 정도 다지는 걸로 시작하겠습니다.
Mara nyingi tunapokuwa tunaandaa sosi, tunaandaa kwanza kitunguu saumu. Kitunguu saumu, narudia tena, ni kitu muhimu sana kwenye vyakula karibu vingi sana vya Kikorea. Na kama kitunguu saumu hakitaingia kwenye chakula, basi utakiona mezani. Unachukua kitunguu saumu na chumvi unakula, ambayo pia ni dawa, lakini kikali kidogo.
네.
Kwa hiyo kama unaweza kutanga kwenye kile kinu kidogo unaweza
칼 옆면으로 눌러서
alafu kama huna hicho, kwa sababu ya kuangalia angalia vizuri mikono yako, unakata kwa kisu au unaminya kwa kisu.
손 조심하시고.
Lakini sisi tumezoea watu wengi tunaandaa kwa kutumia kinu kidogo kidogo, hatua ndogo ndogo kwa ajili ya kuviandaa. Alafu unachanganya pia kwenye bakuli lako lenye mchanganyiko Mchanganyiko wa vitu vyote. Kwa hiyo zoezi linaendelea, halijafika mwisho bado.
자, 이제 됐으면 여기에 양념을 하도록 하겠습니다.
Kwa hiyo baada ya kumaliza hatua hiyo, sasa tunaweka sosi. Sosi zetu ambazo tumeziandaa pembeni kulingana na watu wangapi wanataka wale chakula hiki cha bulgogi, tunaandaa alafu tunaweza kuweza kuingiza kuchanganya kwa pamoja.
일단 설탕 먼저.
Ya, tunaanza na sukari. Sukari ndio tunaanza nayo. Sasa unaweza ukashangaa nyama inawekwa sukari. Kwa hiyo sukari yote, weka sukari yote.
어때?
Kwa hiyo nyama inawekwa sukari.
자, 하고
Alafu unachanganya sasa.
버무려주고.
Tumechanganya na sukari. Sisi tunakimbilia kuweka chumvi, lakini tunaweka sukari hapa. Vyakula vingi vya Kikorea ni vitamu kwa ladha kwa sababu sehemu kubwa wanatumia kwa kuweka sukari.
항상 한식에서는 그 짠 양념이랑 단 양념이 있으면 단 양념을 먼저 넣어서 양념을 시작합니다.
Okay. Haya, kwa hiyo baada ya hapo chukua hizo sosi zote uchanganye. Chukua soy sauce hiyo ambayo ina rangi nyeusi, unachanganya yote au nusu, weka tu nusu kidogo. Alafu unatumia kuchanganya.
간에 맞추는 대로. 자기 이제 입맛에 맞춰서 간장은 너무 짜거나 아니면 싱겁게 드시는 취향에 따라서 넣으시면 되겠습니다.
Okay.
그리고
Alafu tunafuata mafuta ya ufuta uliokaangwa.
참기름
Kwa hiyo unachukua mafuta ya ufuta uliokaangwa unachanganya.
반 정도 넣어주시면 될 것 같아요.
Nusu tu. Alafu unachanganya pamoja.
보통은 이렇게 해서 이제 냉장고에 한 두세 시간 정도 숙성을 하면 더 맛있어지지만 지금은 시간이 없으니까 바로 볶아보도록 하겠습니다.
Yeah. Yeah. Unahifadhi mchanganyiko huu kwenye friji kwa muda wa lisali moja mpaka masaa 3. Maana yake unataka viungo vyako vyote hivi viwe kwenye joto la aina moja. Kwa hiyo katika saa moja mpaka masaa 3 unahifadhi mchanganyiko huu kwenye friji lako. Lakini leo kwa sababu ya uharaka wa muda tutaendelea na process. Hatua nyingine tunawasha moto. Kwa hiyo kama umehifadhi kwenye friji, unatoa mchanganyiko wako alafu unauweka karibu na moto wako, unawasha moto. Pak sansenim.
아니요, 제가 학생들은 제가 도와드릴게요.
Sawa, kwa hiyo inabidi usubiri kidogo mpaka ipate moto. Hapa wengi ni wapishi, pengine mkikaanga au ukiwa unakaanga lazima usubiri kidogo ipate moto, usiweke moja kwa moja. Kwa hiyo bulgogi kwa sababu ni bull, ndio maana tumewasha moto ili kuweza kuitengeneza. Ya, kwa hiyo ni chakula ambacho lazima uwe na moto. Na hoteli nyingi za Kikorea ukienda katika meza za vyakula kama mlizokaa, kuna majiko kama haya ya gesi. Kwa hiyo anakuja mtu anakupikia pale ulipokaa wewe mwenyewe. Wakati mwingine haipikwi jikoni ikaletwa, umekaa hivyo, mmekaa watatu wanne, unawashwa moto pale pale, inakuja hii inapikwa pale pale. Alafu unakula.
이 정도 됐으면 충분히 달궈진 것 같으니까
Haya, imeshakuwa tayari. Kwa hiyo unachanganya
고기에 넣어볼까요?
mchanganyiko wetu kwenye
하고 너무 많이 뒤집지 말고 구워지면 뒤집고 구워지면 뒤집는 식으로 하면 좋을 것 같아요.
na. Haya, anasema kwamba unapokuwa unapika hii, unapokuwa unakaanga, sio kila saa, unaacha kwanza, alafu baada ya muda ndio unageuza.
안 그러면 야채에서 물이 너무 많이 나와서 완성했을 때 음식이 썩 맛있어지지 않습니다.
Okay. Ya, kwa sababu kuna maji itakauka tu yenyewe, maji kama hivi anavyofanya yeye, unarusha taratibu taratibu.
오!
Kwa hiyo unawasha moto kidogo alafu unaacha, unageuza kidogo alafu unaacha, unageuza tena unaacha, kwa sababu kuna maji ambayo yametoka kwenye karoti na kuna maji ambayo yametoka kwenye vitunguu saumu. Kwa hiyo ukifanya hivi unayaondoa maji taratibu.
이제 고기가 거의 다 익어간다고 생각했을 때쯤에 후추하고 반 남겨놨던 참기름을 더 넣도록 하겠습니다.
Ikiwa umeanza kupika kama hivi kidogo, unaweza ukaweka pilipili sasa. Ni wakati ambapo unaweza ukaweka pilipili yako. Hii ni pilipili manga. Unaweka pilipili kidogo. Alafu na ile iliyobakia sosi yako ile ya sesame na yenyewe pia unaiongezea ili kuleta ladha zaidi. Kwa hiyo mara ya kwanza ile sosi uliweza kuichanganya mapema, lakini safari hii mara ya pili unaiweka sasa ikiwa katika moto. Kwa hiyo inakuwa na ladha tofauti.
모든 재료를 다 얇게 얇게 썰었기 때문에 굳이 오랜 시간 동안 볶지 않아도 괜찮습니다.
Ya, kwa sababu umeshachanganya sosi tayari na vitu vingine, sio lazima iive kwa muda mrefu sana. Ikishakuwa tayari basi inakuwa tayari, unaweza ukala sasa. Ya, kwa hiyo sasa unaweza ukazima jiko lako. Yani unanyunyuzia kidogo na mbegu za ufuta au sesame.
참깨를 좀 뿌려주면 좋겠습니다.
Na mtazamaji wa TBC1 Mekoni, chakula chetu cha leo bulgogi tayari imeshaiva na mpishi wetu katuwekea nakshi za kupendezesha. Kama unavyoona chakula kinavutia na kinapendeza pia. Ukiangalia tu ni kizuri. Sasa tunaenda kwenye wakati wa kuonja chakula cha leo kilichopikwa. Kuna wanafunzi ambao walikuwa wanafuatilia na wameelekezwa hatua za kupika, na wenyewe kwa upande wao wamepika hivi hivi kama alivyopika chef wetu wa siku ya leo. Tunaenda kuonja chakula alafu utakwambia kina ladha gani. Karibu sana.
안녕하세요.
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 Kwa majina naitwa Arafa Ibrahim Jongo, nasoma UDSM katika Center Kikorea. Bulgogi ni ya kipekee kwa sababu cutting yake ni nzuri, tofauti na sisi tunavyokata nyama. Tunakata vistres vikubwa vikubwa. Pia sijawahi kuonja nyama ya sukari, ndio kwanza leo. Sisi nyama yetu ni chumvi, ndimu, pilipili, kitunguu saumu.
Annyeonghaseyo.
안녕하세요.
안녕하세요.
Kwa jina naitwa Habiba Lukindo, ni mwanafunzi wa Kikorea katika Center of Korean Studies, University of Dar es Salaam. Kwanza nimefurahi kupata fursa hii ya kuhudhuria katika hii festival. Pili, nimefurahi pia nimepata bahati ya kuangalia bulgogi ikipikwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bulgogi ni tamu. Na washauri mpike kwa sababu ni rahisi na nyie muonje ilivyo tamu. Asante.
Jina naitwa Tadei Thomas Mbeyu. Kwanza nimefurahi sana leo kujifunza chakula cha Kikorea ambacho kinaitwa bulgogi. Nilikuwa nakisikia na kuona kwenye TV na kuona kwenye vitabu, lakini leo nimejifunza tit for tat, nimekiona jinsi kinavyoandaliwa. So I've enjoyed a lot. Nilichokuwa nimeshangaa kitu kimoja ni kwamba kwa muda mfupi huu sikuwa nimetegemea kama nyama ingekuwa imeiva. Ila nikaonja cha mwalimu nikakuta kimeiva, nikaonja na cha kwetu ambacho tumekiandaa kikawa kimeiva. So bulgogi ni chakula kizuri.
여러분 안녕하세요. Kwa jina naitwa Aurelia Edward, nasoma katika lugha ya Kikorea pale University of Dar es Salaam. Nimefurahia kuwa sehemu ya upishi wa bulgogi. Ni rahisi kupika na kuandaa. Pia ni nyama nzuri ambayo inachanganywa na uyoga, kitu ambacho tumezoea uyoga sisi tunapika peke yake, lakini hapa unaweza ukachanganya na nyama na ukatesti vizuri, na huwa nyama inaiva haraka kutokana na sauce na viungo mbalimbali ulivyoweza kuweka. Asante.
안녕하세요. My name is Abidin Babatunde. I'm an international student at the University of Dar es Salaam. I'm a part of the student of Korea Study Center. I decided to join the Korea study because I love Korea, beautiful people. So when I taste the bulgogi, it's very fantabulous and delicious.
Na Na mtazamaji wa TBC1 MEKONI, leo katika kipindi tumejifunza upishi wa bulgogi. Ni mchanganyiko huu wa nyama ya ng'ombe, uyoga, karoti na viungo vingine ikiwemo kitunguu swaumu. Na mimi nimejifunza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho namna ya kupika bulgogi katika siku hii ya leo. Naamini umepata vingi na umejifunza pishi hili jipya. Vitu vyote hivi vinapatikana hapa hapa kwetu, vyote vinapatikana tena kwa urahisi sana, na pishi jipya hili ni zuri na linavutia kwa kweli. Mwisho wa kipindi hiki cha leo ndio mwanzo wa vipindi vingine, ila tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine ambacho bado tutakuwa tunaangazia hafla ya uzinduzi wa vyakula vya Kikorea. Tutajifunza namna ya upishi wa chakula kingine cha tofauti cha Kikorea hapa hapa MEKONI ndani ya TBC1. Mimi naitwa Godliver Yanga, endelea kutazama TBC1.